Majina naitwa Mr. Christopher Shayo, ni Chief Financing Officer wa kampuni ya CITL. Tunapenda kuwataarifu mfumo mpya wa teknolojia na biashara utakaoleta mabadiliko kwa taifa na kwa mtu mmoja mmoja. Mfumo huu ni wa blockchain, cryptocurrency na forex trading. Ni mfumo ambao umekuwepo kwa miaka mingi. Kwa kutokuwa na uelewa hapa Tanzania, mfumo huu haukutambulika kwa Watanzania. CITL imeona upungufu huu, hivyo CITL imewia kuanzisha academy kwa lengo la kuelimisha jamii juu ya mfumo huu kwa mapana zaidi. CITL tunaendelea kutoa elimu katika blockchain, cryptocurrency na forex trading. Huduma hii itatolewa bure bila malipo kwa wanafunzi wa awali ambayo ni basic training. CITL Academy imezinduliwa rasmi tarehe 1 Aprili mwaka 2019. CITL ni kampuni ya kimataifa iliyo na makao yake makuu hapa nchini Tanzania. CITL ilianzishwa kwa malengo ya kusaidia jamii juu ya teknolojia na mfumo mpya ikiwemo mfumo rahisi wa kutuma na kupokea fedha, uuzaji na ununuzi wa sarafu kwenye mitandao maarufu kama forex trading. Jumuisho hili ni kwa ajili ya kuzindua rasmi moja kwa moja program katika kampuni ambayo inakwenda kwa jina la CITL Academy. Hili ni jukwaa linalohusisha moja kwa moja utoaji wa elimu ya blockchain, cryptocurrency na forex trading. Kutokana na mafunzo haya, tutaelimisha jamii na kuwaelewesha kufikia lengo la kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na kuunga mkono sera za Umoja wa Kimataifa ili kuhakikisha watu wanajitafutia kipato na kujikwamua katika umaskini na kujitafutia ajira. Tumeamua kwa dhati kuelimisha Watanzania juu ya mfumo huu ambao tunaamini utasaidia wengi kujiajiri na kujikwamua kiuchumi nchini na duniani kwa ujumla. Mfumo huu si kitu kipya kwenye masikio ya watu wengi baada ya kuwepo na mambo kadha wa kadha kuhusiana na biashara hii, pamoja na uelewa mdogo wa utandawazi hasa unaohusiana na fedha. CITL kama kampuni yenye misingi imara katika biashara hii imejitolea kutoa elimu hii bure kwa watu wote nchini na duniani na dunia nzima. Tumeandaa mikakati thabiti ili kuhakikisha tunaifikia jamii kwa ukubwa na kwa ujumla duniani kote, ikiwemo masomo ya online kupitia website yetu ya www.citlacademy.com na YouTube channel yetu ya CITL Academy. Hii inaambatana na masomo ya darasani kwa walio karibu.
Sisi tunaenda kufundisha namna mtu atavyoweza kufanya forex trading na atavyoweza kutambua blockchain pamoja na cryptocurrency kiujumla. Unapozungumza kuhusiana na forex trading, tunazungumza kuhusiana na biashara ya kuuza na kununua sarafu online. Ndicho ambacho sisi tunakizungumza. Kwa sisi tunakuja kuelimisha tu kwamba ili uweze kufanya biashara hii unatakiwa ufanye 1, 2, 3, 4, 5. Sasa mtu yeye atasema ampelekee mtu fedha au afanye mwenyewe. Kwa sisi upande wetu ni wa kuelimisha tu.
Forex trading ni fursa kwao, ni sehemu ya ajira kwao. Cryptocurrencies ni fursa, ni sehemu ya ajira kwao. Anaweza akakaa akaja akasoma kwetu, tunamfundisha free kama tulivyoweza kusema kwenye maelezo ya awali. Akishafanikiwa kusoma, anaweza akatrade mwenyewe, anaweza akatengeneza kipato, anaweza akaraise kile kidogo alichonacho kikaenda kuwa kikubwa. Ni sehemu ya ajira pia. Kwa hiyo kama CITL Company tumefocus kwa kukwamua vijana, tumefocus kuikwamua jamii ambayo inahangaika kutafuta ajira, inahangaika kutokuwa na ajira, kwa kuwapa elimu, elimu ambayo ina base katika mazingira ya forex trading na cryptocurrencies. Sasa kwa wale ambao wanahitaji kujua sasa forex trading ikoje, cryptocurrencies ikoje, ndio maana leo hii tumeweza kuzindua programu hii ili waweze kuja kujifunza. Kwa ujumla, kwa ufupi naweza nikasema kwamba inahusisha na kutrade online currencies mbalimbali, ni foreign currencies na online currencies zingine ambazo ziko katika mfumo wa blockchain na mfumo wa forex trading. Lakini pia kiongozi hapa alishatoa website ya kwetu ambayo ni www.citl.co.tz.
Ambayo unaweza ukaanza kupitia kuanzia wakati huu, ukaanza kupata ile view kwamba tunafanya nini, tuna focus kufanya kitu gani.
Kuna opportunity ambayo mtu anaweza akatumia na kuweza kumake profit. Maanake ile bei ya kuuzia na bei ya kununulia zinapotofautiana. Kwa mfano leo hii USD moja unapoenda kununua ina thamani ya dola ina thamani ya Tanzania shilingi 2300 labda na 50. Ndio sawa? Maana yake utakapoenda Bureau of Change, watakachokifanya watakuuzia ile pesa kwa kuweka margin yao kama nilivyosema awali. Sasa unapokuja kwenye masoko haya ya online, kutokana na wale watu wanaonunua na kuuza, ile nguvu au ukubwa au wingi wa wale watu wanaonunua na kuuza. Kwa mfano watu wanaonunua wakiwa wengi kuliko watu wanaouza, maana yake ile currency itakuwa ina thamani, itakuwa inapanda thamani kubwa. Hence panatokea nafasi ya mtu kuweza kutengeneza faida kama akiwa anajua namna inavyo operate.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, nahitaji taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.